Na mtazamaji wetu wa Watamu Super Online TV, Komi Presenter Sami 254. Ikiwa leo basi kuna mzee wangu hapo ambaye tunaenda kupiga gumzo kidogo kwa segment yetu ya yalonikuta, basi mzee hapo tuna mambo mengi sana ambayo akihesabia najua utajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo karibu sana. Habari yako bwana?
Nzuri nzuri, habari.
Sawa. Okay, sawa. Labda pengine tukianza kwa majina,
Mimi naitwa Joseph Charozongo,
Joseph Chorozongo.
ndio jina langu,
Okay, ni mkaji wa
wa Timboni.
Timboni hapa hapo Watamu.
Eh,
Okay, labda pengine tukienda direct kwa historia yako. Labda tuenda kwa historia yako ilikuwa na changamoto sana.
mimi kwa ukweli nilikuwa niko hapa Timboni na nilikuwa nafanya kazi ya kuuza tumbaku. Sasa nikabidi nikatuma mtu akaenda Tanzania, akaenda akanibebea gunia nne
Za ukisema tumbako ni ugoro ama ilikuwa ni bangi?
bangi.
Au ilikuwa ni bangi?
Eh, akaenda akanibebea gunia nne.
Yeah.
Alipokuwa anakuja akifika Matsangoni akasimamishwa na traffic. Haya, akanipigia simu, mzee, nimeshikwa. Wapi? Matsangoni. Mimi nikachukua gari mpaka Matsangoni, nikashuka, nikampata yuko pale na gunia zake nne,
Gunia nne.
gunia nne.
Alikuwa kwa gari ama alikuwa anatembea?
Alikuwa na gari lakini akateremshwa kwenye ile gari, gari ikawa imeenda, ikawa zimebaki zile gunia nne.
Oh. Okay.
Sasa nilipoulizwa, haya, umekuja unataka nini? Nikamwambia nimefuata mzigo wangu. Mzigo gani? Nikamwambia ni hizi tumbaku ndo zangu. Kwa hivyo wewe ndio mwenye hii tumbaku eh? Nikawekwa pingu hapo hapo eh.
Hapo hapo.
Mimi na ule bwana washika, tukaenda mpaka polisi. Kufika hapo, yule bwana kwa sababu ni mgonjwa na HIV, ikabidi kumzuia ni ngumu, ikabidi wewe watafanya vyovyote, lakini wamwachilie. Si wakamwachilia, nikabaki mimi mwenye ule mzigo. Basi nikaa pale mpaka siku ya pili, nikaenda kotini. Kufika kotini, kuhesabiwa kwamba nimeshikwa na bangi, sikuficha, akaambia ni kweli kabisa nimeshikwa nayo. Ikabidi sasa ambao basi utaanza kwenda rumande, ile wakati kesi ikifika ndio utakuja. Nilienda nikakaa siku kama wiki mbili, nikaja kwa koti. Kufika hapo nikaja kapata bond. Sasa nilipotoka kaja nikakaa kaa kidogo kama siku za kama wiki tatu nne, nikarudi tena. Kufika pale ni judgment sasa. Kufika pale akaniambia sasa, sio umeshikwa na bangi gunia ngapi? Nne. Nikamwambia sasa nimekufunga miaka 8, miaka 8
Miaka 8. Alafu tukirudi nyuma kidogo, umesema alikuwa ametoka Tanzania.
Tanzania.
Huko alikuwa Mkenya ama alikuwa Mtanzania?
Ni mtani ni Mjaluo Omondi.
Ndipo hapa hapa Kenya. Okay, hapa hapa Kenya. Sasa huwa anaenda kule akichukua mizigo akileta huko.
Na hata kwanza alinijua kwa sababu mimi nilikuwa kazi yangu ni hiyo.
Okay, na yeye labda ilikuwa mnaanza ni mara ya kwanza ama ilikuwa bado
Tulikuwa tuna mara nyingi sana anaenda akinibebea na kuniletea, lakini cha ajabu ni kwamba alikifika pale kwenye Matsangoni kwenye road block, yeye yapita bila shida yoyote, maanake gari haisimamishwi na kuanza kufanyiwa search.
wakifanya? Okay.
Lakini alipokuja hiyo siku hiyo, kama ilikuwa imehesabiwa, akaja akasimamishwa, na walipoanza kutoa ile mzigo, wakaenda wakapata ile zile gunia nne za bangi, ambapo ni mzee Omondi.
Ni sababu. Wow. Wow.
Sasa
Okay, sasa tukirudi pale, jaji amekwambia kuwa unaenda miaka 8.
miaka 8 sikupingana, nikamwambia ni sawa. Sasa aliponiambia uenda miaka 8, mimi ikabidi niende. Sasa si nimeambiwa niende, na mimi nikaenda. Kufika kule jela sasa, nikaenda nikapatana na watu ambao ni wajuaji kushinda mimi nilivyokuwa najua.
Wakiwa wako hapo ndani.
Wakiwa hapo ndani, wako ni wameenda, wako rumande, lakini wanajua mambo ya hapo, mimi sijajua.
Au wakakwambia
Haya, ni vipi mzee? Nikamwambia mimi nimefungwa. Nimefungwa ngapi? Nikamwambia miaka 8. Miaka 8? Eh. Akatokea jamaa mwingine tu kando, akaja akaniambia, ah, si wewe uende nyumbani tu kesho kutwa. Sasa nikajiuliza, ah, nimefungwa miaka 8 tena nenda nyumbani.
nyumbani
Kivipi? Akanambia tafuta barua, karatasi na bahasha uje nikuandikie apili. Kenda nikapata hiyo bahasha na hiyo kaja nikampatia. Sasa alibaki hapo niambia, lakini wakati wa kulala, wakati wa jioni tushamaliza kula kila kitu, akaja mpaka pale nyumbani akaniambia, sasa nimekuja kirasmi, unihesabie statement yako kuanzia ulipoanza mpaka kufikia hapo. Nikaanza kumhesabia vile nilivyohesabu mpaka ikafikia hapo. Yeye kuwa anaandika.
Uliandika hii karatasi.
Akaandika akaandika mpaka akamaliza. Sasa si ikatumwa ikaenda. Sasa kutumwa ikaenda ikabidi sasa nibaki, maana sasa sina otherwise. Basi nilibaki hapo mpaka nikatumika mwaka mmoja na miezi 2.
Wah, unasubiri hapo.
Sasa si mimi naendelea sasa, si ni miaka 8 nimeshaanza tayari kupunguza. Ilipofika mwaka mmoja na miezi 2,
Na huyu jamaa bado yuko hapo hapo ndani.
huyo basi alikuwa ameachiliwa.
Aliachiliwa baada ya kuandikia wewe akaachiliwa.
Sasa huyu bwana huyu alioshikwa na huu mzigo hakuweza kuwa atawekwa ndani, manake yuko na HIV.
Ah. Okay, mimi nasema huyu bwana ambaye alikuandikia hii ya pili.
Yuko hapo ndani.
Yuko hapo hapo.
Hata wakati nikitoka mimi nilimwacha hapo ndani.
Sasa ukasubiri ya pili yako sasa.
Sasa ilipokuja ile ya pili kwenda kufika pale, jaji akasoma mpaka kumaliza, akaniambia sasa wewe kufikia sahihi ya pili nimekuachilia. Nikafurahi hali nyingine kubwa sana, maanake miaka 8 sasa hii nimetumia mwaka mmoja na miezi 2. Nikaachana, nikafurahi. Nikarudi kufika hapo nikaja nikaelezea, jamaa, mimi leo nimeenda kuachiliwa. Yule yule bwana alikuwa ameniandika hiyo pili alikuja akaniambia, nimekuambiaje? Ndio swali la kwanza alianza kuniuliza, si nimekwambia mimi utaenda nyumbani? Basi hivi jua hivi basi ndio uenda nyumbani. Sina chochote nilichompa, nilikuwa na shilingi 50 kwenye mfuko. Nilimpa ile, nilitoa ile 50 nikampa. Lakini kule kotini nikawa sitaweza kurudi, sitaenda, maanake sasa ni saa 8 ndio nitoka kule, kufika kule ikawa ni jioni, kuruhusiwi kuachiliwa na jioni.
Ah.
Nikampigia simu huyu dada, akaomba simu, kampigia huyu dada, akaja na asubuhi. Akifika pale akanipata na mimi ndio nimetoka. Sasa kuja kutoka pale ikawa sasa ni kama ni kesi ndio kama ikawa kesi imeisha.
Imeisha.
Sasa nilikwenda kuja nyumbani, kufika nyumbani watoto nao wakaja wakaniambia, mzee, ni muda mrefu sana kutoka usi, sahihi kupumzika.
Pumzika, iache hii kazi.
Achana nayo, pumzika kabisa.
Ikabidi uiache sasa.
Hata sahihi nimeacha kabisa kabisa kabisa.
Okay, na mtazamaji wa Tamu Super Online TV, kama unavyosikia basi yaliyomkuta mzee hakuta mambo mengi sana. Miaka 8 mpaka akapindi, lakini akaishi pale jela mwaka mmoja na miezi miwili. Sasa hii kusema kweli ameacha ile kazi na ana focus na mambo mengine tofauti kabisa. Yule ambaye amekaa pale jela anafikiri labda pengine maisha yake yataishia pale, no. Mungu ana kila sababu ya wewe kukutoa pale mahali. Kwa hiyo sababu ukifika utatoka, usife moyo. Bado pale jela kuna watu ambao wako pale na wale watu kusema kweli ni kama mawakili wako pale. Usidharau mtu yoyote ambaye utamwona yuko pale. Jaribu kusikiza kila mtu aliyoko pale na hope utapata usaidizi. Okay, na labda pengine kuna mtu ambaye pale nje yeye anapitia situation kama ile, labda ameenda akafungwa miaka mingi, unaweza kumshauri vipi?
Huyu asife moyo, asife moyo kabisa. Wakati ukiingia jela utapambana na wale ambao walikuwa pale ama wako pale kutoka kitambo. Atakuuliza shida yako ni nini, na usimfiche, mwambie ukweli lile ambalo lilikupata kuanzia wewe hata uende pale mahali, na kwa kweli hutaweza kufa moyo, manake atajaribu vile anavyoweza, na kama Mwenyezi Mungu atakuwa yuko sawa, hiyo siku utaenda nyumbani.
Mwambie. Okay, na kufikia saa hii yule rafiki yako sasa, yule Omondi tukuta yule rafiki yako. Omondi baada ya kutoka kule ulikuja ukamkuta?
Nilikuja nikakutana naye, hata nilimpigia simu na nikamwambia sasa mzee, kufikia saa hivi nishatoka, niko nyumbani, lakini si kwamba hajaja tena, no, hajaja kabisa kutoka siku hiyo niliposhikwa na hata yeye kuachiliwa.
Nilipotoka nilimpigia simu na nikamwambia nimekuja, lakini hajawahi kabisa tena kukanyaga hapa Malindi kwa kasi kama hiyo. Sina uhakika kama bado yuko ni mzima ama alikuja akatoweka, sijajua. Maanake katika hiyo afya alikuwa yeye ameisha, lakini bibi yake alikuwa ni mkubwa sana, kibonge kikubwa, alikuwa mkubwa sana.
Alikuwa amedhoofika sana.
Hata saa hii simu sinaye, lakini ningejaribu nimpate ile namba yake na nimpigie.
Okay, labda tukirudi nyuma kidogo, kuna yule ambaye yuko pale jela, yule ambaye alikusaidia, yule ambaye alikuwa amekiapili. Na baada ya kutoka ushawahi kufanya mawasiliano naye kujua aliendelea vipi ama shatoka kwa pale?
Yeye tuliwasiliana siku ile mimi nimeachiliwa, na nilipotoka, kwa sababu nilikuwa sina simu wakati huo, nikija nikifika simu yangu ile ilikuwa nimeiacha hapa, ni kama ilikuwa ime expire. Sasa nilikaa bila simu, nilikaa kitu kama zaidi ya miezi 3, ndio baadaye mtoto wangu sasa ndo akaja akaninunulia simu. Sasa kufikia saa hii sina uhakika naye kwamba bado yuko prison ama ameshatoka, maanake kama ile majina yani nilikuja nikapotezana nayo.
Okay. Na yeye alikuwa yuko pale, alikuwa kesi yake ilikuwa ni kesi gani?
Yeye alikuwa na kesi ya mada, kesi ya mada ndo alikuwa nayo na aliendelea nayo.
Alikuwa kesi ya mada. Okay, labda pengine
Nafikiria dakika ya mwisho alikuja akapigwa miaka 15.
ndani.
Sasa sijajua kufikia hapo, je, bado yuko ndani ama ameachiliwa?
Na wewe baada ya kutoka utoke mpaka sasa hivi na kama muda mrefu
Kufikia sasa, kama siko makosani, huu mwaka ni wa 6.
wa sita. Na yeye alikuwa tayari ameishi pale miaka kadhaa.
Yeye alikuwa ameishi pale, hata alikuwa ni kama bado siku za kuhesabu aende kotini. So
Alikuwa bado yuko rumande. Okay.
jamaa mwingine alikuwa ni mtu mwingine, sitasema kwamba namfika kwa umri alifiki, maanake ni mtu mzima, lakini yeye kwa sababu ya ujanja alikuwa anajua alikuwa pale. Alinisaidia hali nyingine kubwa sana, maanake miaka 8 wewe ufikirie uje ukae mwaka mmoja na miezi 2, iwe ndio sasa hiyo jaji enda akakwambie kesi yako imeisha, na akaniambia kesho waenda nyumbani.
Imeisha. Kesho ndio
Kamwambia sasa wewe miaka 8 hii tena naambia kesho naenda nyumbani.
kitu ambacho kinatarajia
Sasa sikutarajia mimi wala daktari, nilikuwa sijakanyaga polisi hata siku nyingine. Nilikuwa sijashikwa kabisa kupelekwa kotini kwa sababu ya nyumbani. Lakini sasa siku hiyo hiyo ikabidi sasa asema, basi wewe kumbe wewe ni miaka 8 wewe. Basi wewe kesho nenda nyumbani. Sasa nikajiuliza miaka 8 hii tena kesho ananiambia naenda nyumbani, huyu ni vipi? Lakini ile jioni sasa ilipofika, baada zile karatasi nimeomba, akaja akaandika ile ya pili, na mtu anajua kabisa.
anajua.
Basi akaandika mpaka kimaliza, nini akatengeza akamaliza. Kuna mahali hapo huwa unaweka zile barua zako kama uko kule, tunaweka hapa. Sasa akija yule askari anacheki zile barua anazipeleka kule ofisini. Sasa kule ofisini ndio zinatuma zinaenda kwa sijui ni kwa wakili kama ni kwa nani.
Okay, sasa nikuulize ile apili mtu anaandika akiwa yuko pale rumande ama anaandika mtu akiwa amefungwa?
No. Okay, iko hivi. Pale rumande kuna watu wa jela na watu wa pili na wa rumande. So mtu wa jela yuko na nyumba yake, wako na nyumba yao pale.
Wale wako nje wale ni kama wako pale ndani wako free. Wale wa rumande ndio wafungie.
Wale ambao sasa wewe utakuwa umeenda pale na kesi haijakuwa, kuna rumande. Rumande yani ni kesi ambapo haijaisha haijaamuliwa, ndio unawekwa rumande.
Haijaamuliwa.
Yeye pia naye nilienda nikampata akiwa yuko hapo hapo rumande. So kwa maanisha hata yeye pia alikuwa hajahukumiwa katika ile kifungo chake. Sasa kitambo cha mimi kuja kukaa mpaka kumaliza huu mwaka mmoja na hii miezi 2, yeye naye akawa amehukumiwa, ndio akawa amepata hii miaka 15.
Okay. Na pale rumande, je, kuna miaka specific ambayo mtu anaweza kukaa pale ama kuna kaa pale mpaka siku itakayo?
Pale hakuna miaka Hakuna muda ambao ni ati ni ukae hapo basi useme wako sawa.
Mm.
Pale ni ukae mpaka siku yako ya kuenda kotini ifike, uende ukajaribu kujitetea mwenyewe kotini.
Okay. Si hapo kuna wengine wanaweza kuishi kama miaka 10 hapo rumande bila kufungwa na
Hata 30. Sasa maanake sasa ategemea na ule ushahidi
kesi yake haijafika.
mpaka ushahidi wako utoke, ijulikane ushahidi wako ni nini na ulifanya kweli hilo kosa ama hujafanya.
Ah, kweli.
Eh,
Okay, labda umeishi pale miaka 30.
eh.
Halafu ndo kesi imekufunga wewe sasa. Imekufunga tuseme miaka 30 tena.
Hakuna otherwise, utatumika hiyo hiyo, utatumika hiyo kama ulikaa pale miaka 30 na tena kesi imekuja, imekufunga tena miaka 30, ni lazima ile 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 uliofungwa ufuate hiyo hiyo mpaka iishe, ama upate bahati kama ile niliyopata mimi ya kuandikiwa apili. So ile apili kama inaenda ile huwa kawaida inakaa mwaka moja, hiyo apili inakaa mwaka moja.
Mm.
Licha hivyo unaweza kaa hata miaka 2 na apili bado haijakuja.
Okay.
Eh.
Na ili ya pili ilikuwa inataka pesa hapo unaandika tu ya.
Mambo ya kule kwamba ni pesa, lakini sasa kwa sababu huo uko kule ndani, pesa utatoa wapi?
Wow.
Hakuna. Sasa ni ile tu mtu azungumze, wewe nawe uangalie kile chakula unachopawa kama ni chakula gani, unaona wacha huyu bwana nimpatie naye kidogo kipate kumsaidia. Ni hilo tu peke yake. Hakuna mtu pale ambapo unaweza uitishwe pesa kwa sababu unameandikiwa pili. Maanake wanajua tayari obviously hakuna. Maanake huwa unaenda pale wewe una kila kitu vile ulivyo, basi kila kitu utapokonywa pale mlangoni. Utaingia wewe na ndawia yako na suruali yako, hakuna kitu utapita nacho, licha hata kidude kama hiki sisitembee, basi pengine ziwe zimeandikiwa kwa sababu ni za fresh, zitaandikwa pale kwenye records, huyu amepita na tembe fulani, lakini hakuna kitu chochote, hata ndurugu hii nayo hakuna.
Mm. Kazi nyingi ambazo zinafanywa na wale wafungwa kama wamefungwa, hususan wakati huu wa mvua, labda huwa kuna kazi nyingi inaendelea.
Pale kwa kweli ile kazi kubwa kabisa ni shamba.
Shamba shamba, watu wanatoka saa ngapi?
Shamba unatoka asubuhi ile ukishakumaliza kunywa uji asubuhi saa 1:30 unaenda shamba. Kufika saa 5:30 mshatoka, mnakuja nyumbani. Ikifika saa 8 mmerudi shamba. Ikifika saa 10 mnatoka shamba narudi nyumbani. Hivyo hivyo mpaka umalize namba yako, ama uje ubahatike kuandikwe, pengine huo ulikuwa mtu wa shamba ukaja ukabadilishwa ukawekwa mtu wa kwenye ng'ombe, uje ubadilishwe, pengine ulikuwa wapi hata kuna
Ukisema kwenye ng'ombe unamaanisha
si ng'ombe hizi, si kuna ng'ombe hapo prison eh?
walisha walisha tu hapo hapo ndani.
Ah, unatoka kabisa, unaweza toka kama hapa, hii yote hii unaweza sasa, pengine nika compound hii ya prison, si ndio? Mko hapa, hii ni shamba ambayo ni ya kina Loto. Sasa hii yote inaweza kuwa ni prison. Mnatoka kama hapa, mnavuka nje kabisa huko, mnaweza kwenda kama hapa na kwa Hadija huko mnachunga eh?
Nje ya fence.
Na uko na askari lakini
Okay. Na labda pengine nisikie kidogo. Na labda pengine ni muda gani ambao mfungwa anaweza kuruhusiwa aende kazi ya shamba akalishe hizo ng'ombe alizolisha?
kule hakuna muda, unaweza shikwa hata leo na kesho ukashikwa ukaenda ukaambiwa si umefungwa leo. Baada ya ile siku kama 5 4 zikisha, basi kama unaandikiwa, unaangaliwa kwenye records yako, wewe umeandikiwa wapi au ameandikiwa pengine ni kazi hizi ndogo ndogo, si ndio? Wanakuchukua unapelekwa na askari wa shamba, mtu ambaye wewe utakuwa wewe ni mchungaji, naambiwa hiyo ni kazi yako ya kuchunga, utakuwa unaenda ukichunga mpaka ukomboe namba yako.
Okay.
Hakuna hati kwamba wewe kule kwa hiyo ni kazi basi, ukishikwa wewe ni lazima, yani mambo yale mengi yote jaji ndiye ambaye anamaliza hiyo mambo yote. Maanake unaweza kuwa hata ukaenda ufikiria sijui nini, ukaja ukaandikiwa sasa wewe hapa basi, maanake unaandikiwa upate kuandikiwa kazi ngumu ili kuwekwa adabu, kazi ngumu
Okay. Na siku hizi nasikia kule jela hakuna kuchapa.
Mm.
Kuchapwa utakuleta mwenyewe kwa sababu ya kiburi chako.
Mm.
Roho yako ikala ndishoni una mtakaburi sayo sopenza kaburi. Ndio sana takunatosha. Utachapwa kwanza hutoshi. Maanake hakuna ile kama uitwe baada uitikia afande wewe useme unamwitikia nani? Hiyo unamwitikia nani? Umeitwa ni afande ndio jina. Ukiitwa fulani wa fulani afande, hutaki kumwambia yeye ni nani, hutaki kujua yeye ni nani, lakini jina ni afande.
Okay.
Hiyo ndio sauti utatumia kuanzia umefungwa mpaka utoke.
Na tunasikia watu wakienda kule huwa kila baada ya dakika kadhaa pale rumande wao wanahesabiwa na kuhesabiwa wao wanachapa.
Huyu alokuambia hivyo ni mrongo. Kuhesabiwa unahesabiwa kweli, unahesabiwa asubuhi saa 5. Manake ukitoka ukienda kazini ukirudi mnahesabu. Ukitoka ukienda kazini ukirudi mnahesabu. Hata wakati wa kulala kuna ile hesabu ya mwisho ya saa 12:30, huwa hakuna mtu yote yuko nje ama yuko wapi, mnahesabiwa tena. Mnahesabiwa mara ngapi?
Mara
Nne.
kwa sababu wanasikia kuwa wanaweza wametoroka.
Sasa maanake hata haina hata asubuhi babu unaweza toka, sio umesema waenda kuchunga, basi uko huko kwenye kuchunga mara mbili tatu, ukaona tayari watu wachungaji wanarudishwa.